Hii ni Dira Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Jeshi la muungano linaloongozwa na Marekani lashutumiwa na Syria kwa kuua wanajeshi wake watatu katika shambulizi la anga lililofanywa mashariki mwa nchi hiyo.
Greatly benefits the economic and social transformation of the people.
Kenya na Ethiopia zatia saini makubaliano ya mamilioni ya dola kuhusu usalama, huku kukiwa na utata kuhusu kugunduliwa makaburi ya pamoja kaskazini mashariki mwa Kenya. Bandari salama ya Tanzania yaingia matatani, rais wa nchi hiyo aushughulikia uongozi wa juu, bodi ya vunjwa na wengine wasimamishwa.
Sepp Blatter anachunguzwa na shirika la upelelezi la Marekani FBI kuhusu jukumu lake katika kashfa ya rushwa ya dola milioni 1 kwa maafisa wa FIFA, japo anakanusha. BBC imeona barua inayomwaga mtama.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Serikali ya Syria imelishtumu jeshi la muungano linaloongozwa na Marekani kwa kuwaua wanajeshi wake watatu katika shambulizi la anga lililofanywa mashariki mwa nchi hiyo. Kwa mujibu wa serikali mjini Damascus, jeshi la muungano lilishambulia kituo cha kijeshi katika jimbo la Deir al-Zur ambalo eneo kubwa linadhibitiwa na kundi linalojiita Islamic State. Jeshi la muungano limekanusha kushambulia kituo hicho. Lakini je, maisha ya watu wa kawaida yako vipi katika mji wa Kisweh ulio katika kitongoji cha mji wa Damascus? Suluma Kasim anatuelezea.
Katika vichochoro vya mji wa Kisweh, tangi la maji lina maji kiasi tu. Gari lenye tangi la maji huja mara moja kwa wiki. Hakuna mwenye maji hapa. Zaidi ya thuluthi ya watu wa Kisweh wanaotegemea Umoja Mataifa.
لوين قاعد بس يروح
Fatima ana watoto watano wa kiume na ana wajukuu zaidi ya 20.
مازوت غالي والمعيشة غالية، والله ما نقدر نشتري،
Anasema hakuna maji ya kutosha na chakula na mafuta ni ghali sana.
والله ما نقدر على شيء.
Mume wake Ahmed analalamika maisha ni mabaya sana kuliko hata kifo. Hivyo ndivyo watu wanavyohisi hapa. Lakini kuna wakati watu wanajifurahisha. Katika shule ya eneo hilo hakuna vifaa vya kuweka hali ya ujoto shuleni hapo. Hivyo watoto hutumia njia ya kujiweka ujoto mwilini. Idadi ya shule zimeongezeka maradufu. Maelfu ya watu wamekimbilia hapa ili kuepuka mapigano katika maeneo mengine. Katika kipindi cha miezi michache iliyopita, kumekuwa na mpango wa kusitisha mapigano katika eneo la Kisweh. Hivyo tumeweza kwenda katika maeneo yanayodhibitiwa na serikali hadi maeneo yanayodhibitiwa na upinzani. Maji huletwa hapa kila baada ya siku chache katika sehemu ya chini ya jengo hilo ambako zaidi ya watu 200 wamefanya kuwa ndo makazi yao. Abu Mohammed amekuwa akihamahama kiasi cha mara tatu ili kukimbia vita. Amekuwa hapa kwa kipindi cha miaka 2.5. Watoto 7 chumba kimoja na hata hawana pesa. Hata mabakuli yao ya plastiki imebidi kushonwa ili kuungwa pamoja.
مشي يوم بالزمن عم نرجع لورا 10،
Kila kukicha mambo yanazidi kuwa mabaya. Natamani ingekuwa mwezi uliopita, kwa sababu wakati huo ilikuwa afadhali kidogo.
نرجع لورا شهر.
Kila mwaka mgogoro wa Syria umefanya kuhitajike pesa zaidi za msaada kuliko mwaka uliotangulia. Dunia inaendelea kutoa, lakini kamwe hazitotosha. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Ripoti ya uchunguzi uliofanywa na shirika linalochunguza masuala ya kifedha lenye makao yake makuu nchini Uingereza imesema kundi la Islamic State linapata kiasi cha dola milioni 80 kwa mwezi. Nusu ya pesa hizo zinatokana na kodi wanazotoza watu katika maeneo wanaoyadhibiti. Zilizobaki zote zinatokana na mauzo ya mafuta.
Marekani wa kizungu aliyekuwa akipigana upande wa kundi la Al-Shabaab amekamatwa nchini Somalia. Afisa mmoja wa Somalia ameiambia BBC kuwa Marekani huyo alisimamishwa na wanajeshi kusini magharibi mwa mji wa Mogadishu wakati akiwakimbia kundi pinzani baada ya baadhi ya wapiganaji wenzake kuuliwa wakati wa ugomvi wa wenyewe kwa wenyewe. Afisa wa serikali amesema japo mtu huyo alikuwa Somalia kwa muda mrefu, alikuwa hawezi kuzungumza Kisomali. Wajumbe kutoka nchi 195 wameanza tena mazungumzo yao mjini Paris wakiwa na lengo la kufikia makubaliano mapya ya kupunguza ongezeko la joto duniani. Ufaransa inataka makubaliano yafikiwe ifikapo siku ya Alhamis. Nchi za Kenya na Ethiopia leo zimetia saini makubaliano ya karibu dola milioni 200 kwa kipindi cha miaka 5 kutumiwa kama chachu ya maendeleo katika eneo la mpakani. Maendeleo hayo yanatazamiwa kukomesha mizozo. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya na Waziri Mkuu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn walishuhudia mawaziri wao wa mambo ya nje wakitia saini makubaliano hayo. Ifuatayo ni taarifa ya Bashkash Juksodai.
Mkutano huu ambao kwa hivi sasa inafanyika katika mpaka wa nchi ya Ethiopia na nchi ya Kenya ni mkutano ya kujaribu kuwaleta pamoja wananchi wa sehemu hizi mbili ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakipigana. Mahali hapa sasa unapoona hili jiwe ndio linatawanya Kenya na Ethiopia. Upande ile ni nchi ya Ethiopia na upande huu mwingine ni nchi ya Kenya. Wananchi wa sehemu hizi mbili wamekuwa wakiibiana mifugo kwa miaka mingi. Sasa serikali mbili wanajaribu kuleta uhusiano mwema kati ya hizi jamii mbili wakisaidiwa na mashirika ya Umoja wa Mataifa kama UNDP ili kuacha uhasama kati ya hizi jamii mbili ambayo imekuwa ikiendelea kwa miaka mingi sana. Watu wa sehemu hii wana matumaini makubwa ya kwamba hii mkutano itakuwa chanzo cha kuwaleta pamoja wananchi wa nchi hizi mbili ambao wameishi kwa miaka mingi pamoja na wamekuwa na matatizo mbalimbali.
Ukienda Uganda boda haifungwi, ukienda Tanzania boda haifungwi, lakini hii yetu Ethiopia, naomba hawa viongozi wawili, hawa rais wetu mpendwa Uhuru Kenyatta na Prime Minister wa Ethiopia, watufungulie hii boda. Wakifungua hii boda, Marsabit itakuwa city ambayo kwa sababu lifeline yetu iko pande hii na tuko na biashara mingi kama biashara ya simiti sehemu za Ethiopia iko, kuna chakula ambayo inatoka sehemu za Ethiopia ambayo tunaweza fanya nayo na inatusaidia sana sisi wafanyabiashara.
Kwanza sisi zamani hatusikilizani. Sasa kwa vile ambayo kwa leo rais yetu na rais ya Ethiopia amekutana, na mimi nafikiri hii maneno ya kupigana, ya kuuana, ya kuibiana mali ama mbuzi ama ng'ombe ama mbuzi, nafikiri yataisha. Sasa hiyo ndio muhimu ya kwanza, ndio tunafurahia.
Hilo ndio sababu kubwa ya hii mkutano leo kufanyika hapa ili kujaribu kusimamisha uhasama huu ambao umekuwa ukiendelea kati ya hizi jamii mbili kwa miaka nenda miaka rudi.
Ni taarifa yake Bashkash Juksodai. Na hayo yakiendelea huko huko kaskazini mwa Kenya, wakazi wa mji wa Mandera wanadai wamegundua kaburi lililokuwa na zaidi ya miili 20 ya watu. Ninazungumza sasa hivi na Ferdinand Omondi akiwa katika studio zetu mjini Nairobi. Ferdinand, katika mauaji ya Turbi mwaka 2013 tunakumbuka zaidi ya watu 200 walikufa na nyumba 100 kuteketezwa moto. Na katika eneo hilo hilo kaskazini mashariki, wakazi wa Mandera wanadai wamegundua miili ya watu 20 iliyozikwa katika kaburi moja. Unaweza kutuambia nini zaidi kuhusu taarifa hiyo?
Naweza kukueleza Zuhura ni kwamba polisi wanasema kwamba ni thibitisho moja tu ambayo wako nayo, ambaye ni mwanamke mmoja ambaye aliripotiwa kupotea siku 4 zilizopita, na ni mwanamke ambaye tuliweza kuzungumza na nduguye ambaye alitueleza kwamba alichukuliwa na watu ambao hawajulikani na kuwekwa kwenye gari ambayo haina nambari ya usajili, wakatoweka naye. Siku 4 baadaye amepatikana katika uwanja huu ambapo kulingana na nduguye alikuwa na risasi, majeraha ya risasi ya kichwa, kisha alikuwa amevunjwa shingo, mabega na pia mabavu. Kwa hivyo hofu ni kwamba huenda aliteswa kisha akauawa.
Ferdinand, kama nimekuelewa vizuri, kwa hiyo unasema polisi wanasema ni maiti mmoja, kwani wakazi wa hapo wanasema maiti walikuwa wangapi na makaburi mangapi?
Wakazi wanasema kuna uwezekano kwamba kuna maiti nyingi sana, maanake walisema walipata mwili mmoja kisha wakasimamishwa na polisi kwamba wasifukue zaidi. Na nimetoka kusema na msemaji wa polisi Bwana Charles Owino ambaye pia ameniambia kwamba huenda kuna uwezekano wa labda miili miwili ama mitatu zaidi ambapo kutakuwa na ufukuzi zaidi kesho, kisha tutaweza kujua kwamba kuna miili mingapi ambayo imepatikana. Lakini amekanusha kwamba kuna jumla ama kuna makaburi mengi sana. Amesema kwamba hiyo ni propaganda ambayo ilianzishwa na seneta wa eneo hilo Bwana Billow Kerrow, ambaye alisema hii ni thibitisho kwamba kuna mauaji ambayo yanatekelezwa, lakini polisi wanasema sio mengi. Ukweli utajulikana kesho baada ya ufukuzi kamili kufanyika katika eneo hilo.
Kwa hiyo sijui kama umefanikiwa kuongea na mkazi wote wa huko, wao wanasema mangapi au wao hujapata taarifa yao wenyewe wakazi wa huko?
Wakazi walio huko walitueleza vizuri kwamba kuna miili isiyopungua 20 ambao wanahofia iko hapo, lakini kwamba hawakuruhusiwa kuyafukua yote, waliweza tu kufukua moja. Lakini cha muhimu labda sasa saizi ni kuangalia kwamba kuna hofu kwamba kuna utekelezaji wa mauaji yasiyojulikana na watu ambao wasiojulikana. Na kufikia sasa kuna wakazi ambao wanasema kwamba kuna wengi wao wengi ambao wamepotea. Tumeweza pia kuzungumza na kijana mmoja ambaye anasema nduguye ambaye alikuwa anatarajia kwamba mke wake angezaa hivi karibuni alichukuliwa pia na watu ambao hawajulikani kisha hajaonekana. Na Zuhura, unapokumbuka kwamba mnamo mwezi Mei pia kulikuwa na tukio kama hili katika jiji la Wajir, ambayo ni hatua chache tu kutoka kaskazini ama kusini mwa Mandera, ambapo kulifukuliwa miili ya watu 11 na bodi ya kutetea haki ya kibinadamu hapa nchini ilisema kwamba ni watu ambao huonekana waliuawa na polisi. Kwa hivyo hii ni hofu ambayo iko, ni kwamba kuna miili mingi zaidi ambayo iko hapo, lakini polisi wanasema labda sio 20 vile watu wanavyodai, lakini kesho watapokuruhusu picha zetu kufika hapo tutaweza kudhibitisha sisi wenyewe.
Shukran sana. Ni mwandishi wetu Ferdinand Omondi akiwa mjini Nairobi, ataendelea kutueleza zaidi kadri siku zinavyokwenda. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Syria imelishutumu jeshi la muungano linaloongozwa na Marekani kwa kuwaua wanajeshi wake watatu katika shambulizi la anga lililofanywa mashariki mwa nchi hiyo. Syria imelaani shambulio hilo lililofanywa katika jimbo la Deir al-Zor na kuelezea ni kitendo cha uchokozi ulio wazi.
Greatly benefits the economic and social transformation of the people.
Kenya na Ethiopia leo zimetia saini makubaliano ya karibu dola milioni 200 kwa kipindi cha miaka 5 kutumiwa kama chachu ya maendeleo katika eneo la mpakani. Maendeleo hayo yanatazamiwa kukomesha mizozo. Wakati huo huo, wakazi wa mji wa Mandera wanadai wamegundua kaburi lililokuwa na zaidi ya miili 20 ya watu. Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli amevunja bodi ya wakurugenzi ya bandari ya nchi hiyo na kuwasimamisha kazi maafisa wawili wa ngazi ya juu. Waliosimamishwa ni mwenyekiti wa bodi hiyo pamoja na mkurugenzi mkuu. Rais huyo pia amemwondoa katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi Shaaban Mwinjaka. Hatua hizi zinakuja baada ya waziri mkuu wa nchi hiyo Kassim Majaliwa kufanya ziara bandarini na kubaini makontena zaidi ya 300 yalipitishwa bila kulipiwa ushuru. Siku chache baadaye makontena zaidi ya 2000 pia yalibainika kupitishwa katika bandari ya Dar es Salaam bila kulipia ushuru. Tangu aingie madarakani mwezi uliopita, Rais Magufuli amefanikiwa kuokoa karibu shilingi trilioni 1 sawa na zaidi ya dola milioni 460. Mwandishi wetu Sammy Awami amekuwa akifuatilia sakata la bandari ya Tanzania na tunaungana naye moja kwa moja kutoka studio zetu za mjini Dar es Salaam. Sami, hili panga limewashukia nani na nani hasa mbali na hao niliowataja?
Zuhura, kuna maofisa wengine 13 ambao wameshukiwa na panga hilo kama ulivyoita. Kuna 8 ambao walitajwa moja kwa moja na ripoti maalum ambayo iliandaliwa kuhusiana na ubadilifu huu ambao umetokea, lakini kuna wengine 5 ambao hawakutajwa katika ripoti hiyo, lakini ni viongozi wa sekta ambazo zilihusika kwa namna moja au nyingine, hata kufanikisha makontena haya kuondoka kulipiwa kodi. Kwa hivyo kuna jumla ya maofisa kama 13 hivi wa ngazi za juu kabisa ambao wamehusika na ambao wameguswa na panga hilo.
Asante sana Sami, naona bahati mbaya mawasiliano yetu sio mazuri sana, kwa hiyo hata kusikia kidogo inakuwa tabu, lakini tunashukuru kwa hayo maelezo machache.
Na sasa kwa mara ya mwisho abiria wa treni kutumia stesheni ya Kampala ilikuwa mwaka 1998. Leo basi huduma ya treni imerejea tena kwenye stesheni hiyo ya Kampala na watu wamefurahia. Usafiri wa abiria utakuwa umbali wa kilomita 14 kati ya mjini Kampala na viunga vya mji huo upande wa mashariki. Mwandishi wetu Siraj Kalyango anasimulia zaidi kutoka Kampala.
Hii ni kituo cha reli cha Kampala ambapo treni ya abiria imeanza kufanya kazi kutoka Namanve umbali wa kilomita karibu 14 kufika hapa Kampala, ambapo imechukua karibu muda mrefu treni hii haifanyi kazi, na wananchi wanadhani kwamba usafiri huu utawasaidia mno kuweza kufika mapema kazini, kuwahi kazi zao, kuepuka msongamano wa magari na mambo kama hayo.
Inasaidia kwa jamu tena, banaweka watu ine ine kwa taksi, tunakaa watu ine ine, 1500 mpaka hapa iko mbaya. Sawa hii watu hii tunakaa, mtu anakaa sawa hapa, mimi nakaa mtu mmoja peke yake.
Anasema kwamba ada ingepungua kutoka bei hiyo hadi chini kama mwanzo, na baadaye ndio taweza kuhimili pesa ambazo zinatozwa na shirika la reli la Uganda.
Usafiri wa reli hapo Kampala utakuwa kama wa Nairobi kwa sababu tunatumia locomotive na makochi, lakini usafiri wa Addis ni wa modern kuliko wetu. Wanatumia standard gauge light rail na sisi tunategemea kuanza hiyo service kwa muda wa miaka 5 au 6.
Mabehewa haya ni mazee, lakini inatarajiwa kwamba huenda kama muda unavyokwenda wataweza kununua behewa mpya na kazi kuendelea.
Ni Siraj Kalyango, na muda mfupi ujao mwenzangu Peter Musembi atakuwa hapa na taarifa za michezo pamoja na mengine. Golden State Warriors mpaka sasa hawana mpinzani kwenye ligi kuu ya kikapu huko Marekani. Wameendeleza mfululizo wa ushindi. Utafahamishwa ni wapi walipofika sasa. Tutakuletea taarifa hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo baada ya muda mfupi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zohra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na sasa moja kwa moja kwake Peter Musembi kwa taarifa za michezo. Karibu.
Asante sana Zuhura Yunus. Rais wa FIFA Sepp Blatter anachunguzwa na shirika la upelelezi la Marekani FBI kuhusu wajibu wake katika kashfa ya rushwa miaka ya 90 ambapo maafisa wa FIFA walilipwa dola milioni 100 na kampuni ya masoko ili ipate kandarasi za kombe la dunia. Bwana Blatter alikanusha kufahamu wakati huo, lakini kipindi cha BBC cha Panorama kimeona nyaraka zinazoashiria Blatter alifahamu kila kitu na hakuchukua hatua. Alex Muriithi na maelezo zaidi.
Tayari Sepp Blatter anachunguzwa na vyombo vya sheria nchini Uswisi kufuatia madai ya rushwa. Na sasa BBC imegundua Blatter pia anachunguzwa na shirika la upelelezi la Marekani FBI kuhusiana na kashfa ya rushwa iliyotokea miaka ya 90. Kampuni ya uenezaji mauzo katika michezo iliyojulikana kama ISL ililipa jumla ya dola milioni 100 kwa maafisa wa michezo, mkiwemo aliyekuwa rais wa FIFA Joao Havelange na afisa mkuu Ricardo Teixeira. Kampuni hiyo nayo ikapewa kandarasi ya kusimamia mauzo yote ya kombe la dunia kwa kampuni za biashara na televisheni.
That is astonishing.
Blatter alikanusha alifahamu kuhusu rushwa hiyo na hata akamruhusu Bwana Teixeira kushiriki katika uteuzi wa mwandaaji wa kombe la dunia mwaka 2018 na 2022. Sasa kipindi cha BBC cha Panorama kimeona barua iliyopatikana na FBI inayosema Blatter alifahamu kila kitu kuhusu rushwa hiyo. Barua hiyo kutoka rais wa zamani Joao Havelange inazungumzia malipo aliyopokea kutoka kampuni ya ISL na inasema Blatter alifahamu kuhusu malipo hayo. Tayari FBI inawashutumu maafisa 39 wa FIFA kwa rushwa na wengine zaidi wanatarajiwa kukamatwa. Alex Muriithi, BBC.
Wakati huo huo, aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa ya England David Beckham anasema mashindano ya kombe la dunia ya mwaka 2022 yanapaswa kufanyika nchini Qatar kama ilivyopitishwa licha ya madai ya rushwa kuhusika katika kuichagua nchi hiyo. Mamlaka za Uswizi na Marekani zimekuwa zinaendesha uchunguzi kuhusu madai ya rushwa kutumika katika mchakato wa kuteua nchi wenyeji wa kombe la dunia mwaka 2018 na 2022 nchini Qatar. Lakini Beckham anasema iwe rushwa ilitumika au haikutumika, mataifa hayo yameshachaguliwa kuandaa kombe la dunia na kwamba sasa inabidi kuganga yajayo. Katika kikapu inaonekana amekosekana kabisa wa kuwakomesha Golden State Warriors kwenye ligi kuu ya NBA nchini Marekani. Sasa wamefikisha mfululizo wa mechi 22 bila kupoteza hata moja tangu mwanzo wa msimu. Jana wamewashinda Brooklyn Nets vikapu 114-98. Nyota wao Steph Curry aliwapa vikapu 28. Timu hiyo sasa imesawazisha rekodi ya ushindi wa mechi 12 za ugenini iliyoshikiliwa awali na New York Knicks walioweka mwaka 70, na ukijumlisha mechi walizoshinda mwishoni mwa msimu uliopita walipotawazwa mabingwa, itakuwa sahihi kusema Golden State Warriors sasa wameshinda michezo 26 bila kupoteza. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Zuhura,
Shukran sana Peter Musembi. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza naye Kastori Bariki. Sasa hivi utamwona hapo na Stori Bariki anasema kwa kujidhatiti kuitetea nchi mapema kama tunavyoona jitihada zake kila kuchapo. Natumai kama ataendelea na kasi kama hii, naamini kuwa nchi itakuwa ni nchi moja yenye mipango mizuri sana. Hii ni kufuatia ile taarifa ya Tanzania. Shaban Bigiri anasema mwendo anaokwenda nao sio mbaya, ila ajenge urafiki na taasisi za kibinafsi kwa sababu ndizo zinazochangia pato la nchi. Na Joel Mzee Musa yeye anasema kiongozi mwenye msimamo kwenye nchi inaleta mwamko wa kusababisha kukua kwa uchumi na kuachana na tabia za kuombaomba katika mataifa tajiri. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na kabla kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Syria imelishtumu jeshi la muungano linaloongozwa na Marekani kwa kuwaua wanajeshi wake watatu katika shambulizi la anga lililofanywa mashariki mwa nchi hiyo. Syria imelaani shambulio hilo lililofanywa katika jimbo Deir al-Zor na kuelezea ni kitendo cha uchokozi ulio wazi. Na hatimaye, huenda ushaona waendesha pikipiki wakifanya mikogo ya ajabu, lakini hebu fikiria ikipiga somersault, yani kubingirika. Utaona hapo picha sasa hivi ni miongoni mwa maonyesho ya kuvutia yaliyofurahisha watazamaji wengi huko Dubai. Michezo ya magari na pikipiki mbalimbali yote alijaribu kuonyesha kwa namna gani yanaweza kufanya michezo ya hatari bila hata woga. Mimi nilikuwa nafikiria bodaboda zetu Afrika Mashariki nazo labda zingeandaa michezo kama hiyo, sijui, maana yake mambo si mambo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
kama wana moyo kufanya hivyo. Usikose kuungana nasi kesho sana wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Zuhra Yunus, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.